Aliamsha dude Chadema, atangaza kuwania uwenyekiti kupimana ubavu na Mbowe, akitaja sababu, afichua urafiki wake na mchungaji Msigwa, minyukano mitandaoni ya tikisa. Ramadhani Manyeko anasema ni afya katika chama tukiona kuna msuguano, uchaguzi ukiisha unakuwa afya ndani ya chama, lakini kuwepo kwa ushindani ili chama kiendelee kuimarika. Mbowe na Lissu wakiwa pamoja kutakuwa na mchuano mkali. Tundu Lissu ananukuliwa na gazeti la leo hapa la Mwananchi, anasema ili kutekeleza msimamo huu mpya kwa ufanisi ni lazima tuinue ari ya mapambano ya wanachama, viongozi na wafuasi wetu na ya wananchi kwa ujumla wao. Hili litakuwa jukumu la kwanza la uongozi mpya wa chama chetu, anasema Tundu Lissu. Habari picha inaonekana makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam jana. Hiyo habari ipo kwenye gazeti la leo la Mwananchi. Nipashe wanasema Lissu afunguka mazito kumvaa Mbowe, kumvaa mwasisi Mbowe, anika kisa na mkasa kukwepa mkutano wake kufanyika makao makuu. Msikia eh? Nimefanya hapa ili kuepusha zilzale sije ikatokee.
Taharuki sio na sababu.
Kwa nini ujitie pressure wakati yako maeneo mengi ya kuweza kwenda kufanyia mikutano hapo? Gazeti Majira wanasema Lissu mguu sawa kumvaa Mbowe. Atangaza kuwania uwenyekiti, atamani ukomo wa madaraka Chadema, kuondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka. Chama si chako bwana. Hilo ni Majira. Kobike, hebu hapo mimi nataka tuende weka maneno. Tundu Lissu anataka kusema, anataka kuvaa viatu vya mwamba.
Ali Mohamed, jana tulijaribu hapa kuwaza kwa sauti.
Ngoja ngoja kabla hujaendelea, ngoja ngoja. Nataka utie maneno lakini tupite na hii.
Sawa.
Wanaambiwa wamachinga sauti ya wanyonge. Wanasema bundi laangukia Chadema, yagawanyika pande mbili. Lissu atangaza hadharani kugombea kiti cha Mbowe, amwandikia barua Mnyika kumwarifu uamuzi wake wa kuitaka nafasi ya juu. Wanachama Chadema mikoani na Dar es Salaam wasusia mkutano wa Lissu na waandishi wa habari. Bundi ameangukia Chadema. Ni kweli Bundi ametua pale katika makao makuu ya Chadema. Anko Bike yoje chikulichiza.
Ali Mohamed, mara kadhaa migogoro ya vyama inaanzia hapa kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Mimi wanasema mara kadhaa, ukiangalia anguko la CUF ilianza hivi hivi. Tumeona baadhi ya vyama wamepitia katika changamoto hizo na hatimaye, lakini hebu tusubiri tuone. Lakini jana nilijaribu kuwaza kwa sauti hapa Ali Mohamed wakati tuliangalia hili nikasema hivi, Lissu yapo ambayo ameyaona yana utofauti ndani ya chama na haya ndo ambayo ataenda kuyasimamia kama atatangaza nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti, na yale ambayo alikuwa anayawaza ndio ambaye ameweza kuyazungumza. Amezungumzia uchaguzi tangu 2019 mpaka 2024, uchaguzi wa juzi wa serikali za mitaa, lakini amezungumzia baadhi ya udhaifu ambao yeye kwa upande wake anauona upo ndani ya chama.
Naam.
Kwa hiyo ametangaza nia ya kugombea nafasi hiyo ya uongozi, lengo ikiwa ni kwenda kuziba yale mapengo ambayo ameona kama udhaifu, lakini kwa siasa zilizokuwepo sasa hapa nchini Tanzania, kwa muono wake yeye anasema anahitaji mtu mpambanaji, mtu ambaye atakuwa na fikra mpya ambazo zitakwenda kuleta mabadiliko katika siasa yetu.
Ndio.
Kwa hiyo yeye amesema vigezo vyote ambavyo vimezungumzwa katika katiba yao ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sifa hizo yeye anazo. Kwa hiyo haoni sababu yoyote ya yeye kutokugombea, lakini amesikia kilio cha wanachama wa Chadema na wafuasi wa Chadema kwa muda mrefu walikuwa wakimhitaji agombee nafasi ya uongozi wa juu, kwa maana mwenyekiti wa chama, ili aweze kukipeleka chama mbele kutoka hapa kilipo kiweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi naamini amejipima, ameona ana uwezo na ubavu wa kuweza kuwania nafasi hiyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa na nafasi hiyo anaigombania na mwenyekiti wake wa sasa.
Ndio.
Kwa tusubiri tuone, lakini naona changamoto ambayo itakuja kutokea hapo baadaye endapo mmoja atashindwa, basi kutatokea jambo ambalo Watanzania wanaweza asiamini.
Unasema endapo mmoja atashindwa, hakuna mtu aliyejitokeza, ni mmoja tu.
Yes, nia si bado
Kwa sababu aliyejitokeza mpaka sasa taarifa tulizonazo ni kwamba atagombea ni mmoja. Hatujajua kwamba mwamba anaendelea.
na siamini kama atakuwa ni mgombea mmoja tu kwa
Mwamba anaendelea au ameamua kuacha wewe free man wa.
hebu tusubiri tuone, lakini kimsingi ni kwamba ametangaza rasmi kwamba atagombea nafasi ya uwenyekiti na amemwandikia barua katibu wake Mnyika kumwambia kwamba nia na malengo yake kugombea nafasi yake ile ile ya umakamu ameiondoa sasa.
Nia yake ni kugombea nafasi ya uwenyekiti ili aweze kuendeleza atakapoishia mwenyekiti huyu wa sasa, kama atapata ridhaa kutoka kwa wanachama wa Chadema. Lakini mimi naamini kwa aliyozungumza yanapaswa kuzingatiwa na wanachama wa Chadema. Sasa ni wakati mwafaka kufanya maamuzi.
Haya. Sawa, naona salamu za birthday zinazidi kumiminika hapa, naziona kweli kweli. Sasa nataka kabla tujaendelea mbele hapa uniambie jambo. Unahisi kunaleta mgawanyiko?
Ya Al Mohamed, siku zote katika chaguzi hizi za chama vyama vinaharibika kwenye uchaguzi wa ndani, kwa sababu kumbuka hapo tayari
Kwa hiyo ni kweli kuna bundi Chadema.
kwa kikao cha jana tu peke yake, manake tayari kuna makundi. Na mimi nimeshangazwa kuambia kwamba wanachama wamesusia, lakini ukiangalia tena sio wanachama tu wadogo wadogo ambao ni hawa washika mashaputo, kwamba wewe kulikuwa na viongozi ambao unajiuliza sasa wameitoa wapi hii taarifa kwamba wanachama wamesusia mkutano wa nani?
Walikuwepo kama. Hii gazeti na hili wale wao walifanya taarifa zao wakatoa hizo taarifa kiundani.
Si tumeona
Tuanze kwa kumsikiliza sasa hapa Tundu Lissu.
kwa sababu wingi unaanzia na 2.
Hapa tuanze akizungumza, akianza kuongea ukomo wa madaraka ndani ya Chadema. Anasema Chadema kuwe na ukomo wa madaraka.
Kwa sababu uliondolewa hapo mwanzo.
Ukomo, lakini wakati unaondolewa ukomo naye alikuwa kiongozi vile vile. Kama mwanzo uliondolewa ukomo, kuna haja kweli sasa hivi ya kurudisha ukomo eti? Si ulikuwepo mwanzo ukomo, wakauondoa na yeye akiwepo pia kiongozi.
Yani
Sasa hivi vipi?
ameona madhara ya kutokuwepo kwa ukomo wa kiongozi.
Okay.
Ndio maana analilia kwamba hata yeye akipata hiyo nafasi ya uwenyekiti lazima ukomo uwepo. Kama ni miaka 5, ikifika 5 aachie nafasi.
Sawa, tena tukamsikilize Mheshimiwa Tundu Antipas Muigai Lissu, tafadhali.
Tunahitaji kufanya maboresho katika katiba ya chama chetu. Chama chetu kimekuwa kikubwa sana. Hakuna tena hofu ya kukosa viongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Michuano mikali ambayo tumeishuhudia katika chaguzi za chama zinazoendelea ni ushahidi tosha kwamba chama kimekuwa. Katika mazingira haya, hatuna budi kurudisha tena utaratibu wa kikatiba wa ukomo wa madaraka katika chama tuliokuwa nao katika miaka ya mwanzo ya chama chetu. Kuweka ukomo wa madaraka katika uongozi wa chama sio tu kutaondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka, bali pia kutawezesha kujengeka kwa utamaduni wa kuandaa viongozi wapya wa chama wa kila kizazi. Utaratibu huu utawezesha pia kupatikana kwa mawazo mapya na mbinu mpya katika uongozi na uendeshaji wa chama kwa vizazi vijavyo, ili kuhakikisha chama kinaendelea kukua na kuimarika.
Uncle BK, Tundu Lissu anaenda na kauli mbiu inayosema nuru mpya, mwelekeo mpya, mapambano mapya.
Ya ni kauli mbiu sahihi kwa sababu inaakisi kile ambacho yeye anatarajia kukifanya endapo atapata ridhaa ya wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ndio.
Ya, nafikiri na Ali Mohamed tulizungumzia ukomo, ukasema uliondolewa, lakini kwa nini sasa hivi urudishwe? Lissu ameona madhara ya kuondolewa kwa ukomo, manake mtu anaweza kuwa mwenyekiti ama akawa kiongozi yote mpaka anakufa.
Sawa. Msikilizaji, natamani nawe nipate ujumbe wako. Unasemaje kuhusiana na hii nia aliyoonyesha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kugombea wenyekiti wa chama cha Chadema? Vipi jamani? Twende na Lissu? Tutatoboa na Lissu ama tutavuka na mwamba? Lakini Lissu mimi anasema kwamba tunaingia kwenye siasa ngumu, tunahitaji watu wagumu.
Yes.
Nakubaliana naye?
Yes. Nahitajika watu wagumu.
Kwa nini unasema tunaingia kwenye siasa ngumu, watu wagumu?
Yani siasa sio lele mama, si unaona ambavyo vinatokea. Kwa siasa sio lele mama, inahitaji mtu mwenye maamuzi ya kweli. Na yeye amesema kwamba yeye tayari amejitolea kupambania Watanzania, kwa hiyo hajali chochote.
Miongoni mwa mjadala ambao watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwa Uncle BK ni kwamba wanasema Tundu Lissu hana hela, tofauti na Mbowe, ataweza wapi Ataweza wapi kumobilize resources ili chama kiweze kwenda mbele? Haujasikia hayo maneno?
Mimi nafikiri kama kuna sehemu ambayo watu wanakosea ni kwenye swala la uongozi na siasa.
Weka maneno.
Unajua siasa haihitaji hela, sijui unanielewa?
Hela, okay. Nakusikiliza
Siasa inahitaji watu wakuelewe nini ambacho unakifanya, unakubalika na watu. Mimi nitakupa mifano hai. Kuna watu wameshindwa na watu kwenye majimbo, mtu hana mia amechukua ubunge na amemshinda mtu ambaye ana fedha kweli kweli. Hivyo ushawahi kuona mtu anagawa pikipiki kwenye jimbo kama anagawa nini, kama anagawa njugu, alafu anakuja kushindwa na mtu ambaye hana hata baskeli?
kabisa. Tukamsikilize hapa Mheshimiwa Tundu Lissu. Jamani, wamalizia hapa.
Ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimesha katibu mkuu wa chama chetu. Ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao. Hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii. Ninapenda kuamini kwamba historia ya uadilifu wangu na kukubalika kwangu na jamii ya Watanzania inajulikana wazi na Watanzania walio wengi. Aidha, hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia inahitaji kiongozi aliyeonyesha kwa maneno ya katiba yetu, kwa tabia na mwenendo, uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake, na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Narudia, hayo ni maneno ya katiba yetu. Kiongozi aliyeonyesha kwa tabia na mwenendo uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Hapa pia ninaamini kwamba uzalendo wangu na msimamo wangu umepimwa na kuthibitishwa katika mapito na majaribu mengi ambayo nimepitishwa katika takriban miongo mitatu ya maisha yangu ya utetezi wa haki za wananchi wetu na rasilimali za nchi yetu.
Who plays the biggest
Hapa pia ninaamini kwamba uzalendo wangu na msimamo wangu umepimwa na kuthibitishwa katika mapito na majaribu mengi ambayo nimepitishwa katika takriban miongo mitatu ya maisha yangu ya utetezi wa haki za wananchi wetu na rasilimali za nchi yetu. Kwa sababu hizo, ndugu zangu na wanachama wenzangu, ninapenda kuamini kwamba baada ya zaidi ya miaka 20 katika utumishi wa chama na wa nchi yetu katika dhamana kubwa za uongozi, mimi nina sifa hizo mahususi na nyingine zilizotajwa katika katiba yetu ya chama. Ninapenda kuamini kwamba kwa sifa na sababu hizi nina nafasi nzuri zaidi ya kuongoza mapambano ya kidemokrasia kwa ufanisi mkubwa endapo ninyi wanachama wenzangu mtanipatia dhamana ya kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu.